Vipi Aggy?
Poa, mambo vipi?
Bana, mchezo umemalizika kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Azam na mmetoka na sare ya 2-2. Labda umeyapokeaje matokeo haya?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama, na kama unavyojua mchezo wa mpira wa miguu ni mapambano, mnapambana pande mbili. Kwa hiyo tumefanikiwa kupata pointi moja, tunamshukuru Mungu na tumepokea matokeo kwa sababu ndio mpira na mpira uko hivyo siku zote.
Ndio, labda unadhani matatizo lilikuwa wapi? Mmetengeneza nafasi nyingi katika kipindi cha kwanza lakini mlishindwa kuzitumia. Kipindi cha pili mkapata goli na wenzenu wakapata goli na wakaongeza na mkachomoa.
Ya, kama unavyojua kwanza Azam ni timu nzuri, tumecheza na timu nzuri na kwa kweli leo pale katikati kidogo tulikuwa tumezidiwa katikati, na kwa sababu ukishakutana na timu nzuri kama Azam lazima katikati kidogo kuwe pamejaa pale. Lakini katikati kidogo tumepwaya, lakini tumejitahidi, tumeweza kuchomoa goli, tumepata pointi moja na hicho ndo kikubwa. Kwa kweli sisi tunashukuru kwa hicho tulichokipata. Kwa hiyo tutaangalia mechi zijazo tutafanya nini.
Mashabiki wengi wanapata sana wasiwasi kwa sababu wiki inayokuja mnaenda kucheza na AS Vita na mmetoka kucheza na Azam mmepata sare, wanapata wasiwasi. Wewe una nini cha kuambia labda mashabiki wenzako wa Simba?
Mimi ninachowaambia kwanza tumwachie kocha kazi yake, aendelee kufanya kazi yake kwa sababu kocha anajua nini anachokifanya. Na mimi naamini kwamba mchezo unaokuja tutafanya vizuri kwa sababu tutaenda na game plan nyingine na wale ni AS Vita, tutaenda kuwa face AS Vita. Kwa hiyo najua kwamba kikosi kitakachopangwa pia kitakuwa bora zaidi na kocha ataangalia kabisa mapungufu yaliyotokea leo ili mchezo unaokuja ajue anafanya nini. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba tutafanya vizuri na kwa kweli tunaweza tukaibuka na ushindi ugenini au tukapata hata draw.
Kwa mbinu za mwalimu huyu unavyozitizama, wakati mnaenda na Aussems Uchebe ugenini mlikuwa mnafungwa labda goli 5, goli 2, lakini kwa mwalimu huyu unavyodhani mbinu zake ukizitazama kwamba mna uwezo wa kwenda kupata matokeo?
Kikosi cha Simba cha sasa hivi ni tofauti na kikosi cha Simba cha ule msimu wa Aussems. Sasa hivi tuna kikosi kizuri, tuna wachezaji wazuri na kama unavyojua tena tumefanya usajili kwa ajili ya mechi za kimataifa kukidhi zile nafasi ambazo kidogo ambazo haziko vizuri. Kwa hiyo nina imani kwamba tutakapoenda ugenini hatutaweza kufungwa tena magoli kama yale, tunaweza tukashinda kwa sababu kama unajua tulivyokuwa na Kishingo, Kocha Sven Sven tulivyocheza naye, tulivyokuwa naye kocha, tulienda kucheza ugenini tukapata ushindi.
7.
Kwa hiyo nina imani kwamba kwa wachezaji hawa hawa ambao tunao sasa hivi tunaweza tukaenda kule tukapata ushindi na tunaweza tukaja nyumbani pia tukapata ushindi na tukaweza tukafuzu kwenda hatua zingine.
Mara pap mmechukua kombe la mataifa ya Afrika. Klabu bingwa Afrika. Utaongeza tatu nyingine?
Tuombe Mungu tuongeze kwanza tupate kombe hilo, then chochote kinaweza kutokea.
Tuseme inshallah kama mtachukua sasa.
Yeah, Mungu atujalie. Chochote kinaweza kutokea. Inaweza isiwe tatu ikawa kitu kingine.
Kweli.
Yeah.
Basi shukrani sana.
Asante.